Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati ad-dunya watma'annu biha walladhina hum an ayatina ghafilun ulaika ma'wahum an-naru bima kanu yaksibun. Innal ladhina amanu wa 'amilu salihati yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtihimul anharu fi jannatin na'im da'wahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Leo tunaondokea kwenye aya ya 7 ya suratu Yunus. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutufahamisha kwamba akaleta mitume, lakini wengine wanakubali na wengine wanakataa. Kuanzia aya hii ya 7 na zinazofuata mbele yake, Allah anatutangazia matokeo. Watakaokubali ujumbe ulioletwa na mitume watapata nini, na watakaoudharau ujumbe uliokuja na mitume watapata matokeo gani? Haya mambo hayataishia hivi hivi kama tunavyoyaendesha wenyewe duniani. Mtu akishaona ana maisha mazuri huona hata kwa Mungu kakubalika, akirudi huko yatakuwa mambo yake mazuri vile vile anavyojipa moyo mwenyewe, na huwadharau na kuwacheka wale ambao maisha yao duniani huwa mabaya, labda wa maskini, mafakiri. Huona hawa ni fungu la kukosa, hata wakirudi kwa Mungu watakuwa vile vile. Lakini sivyo vipimo ambavyo Allah anatumia kumfaulisha mtu au kumfelisha mtu kwa umaskini na utajiri. Ni kama tulivyopita katika Suratul Fajri, Allah ametuambia fa ammal insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu, binadamu anapopewa mtihani na Mola wake kwa kupewa karama, cheo, ukubwa, wa na'amahu, na akapewa neema ya mali, uzima, fayaqulu rabbi akraman, hujisifu akasema Mola wangu kanikirimu. Yani husema kwa njia ya kujifaharisha, kama kwamba anamaanisha Mungu anajua hivi vitu hapa ndo mahala pake, aviweka mahala muafaka, lakini huwa hana shukurani wala hafanyi vyema baada ya kuneemeshwa. Wa amma idha mabtalahu, na ama binadamu Mola wake akimjaribu, faqadara alaihi rizqahu, akamkadiria riziki zake akawa anapata haba, na huyu anayepewa riziki kidogo naye hulalamika. Fayaqulu rabbi ahanani, husema Mola wangu kanidhalilisha. Kama huona umasikini alionao Mwenyezi Mungu kamdharau, kamdunisha. Kwa hiyo hana haja ya kujituma kufanya mema wala kuabudu, maana huyo mwenye kuabudiwa mwenyewe yeye kamtelekeza, hana habari naye. Kwa hiyo naye huwa hashukuru wala hana subira. Innal insana khuliqa halua, aya nyingine kwenye Suratul Maarij, Mwanadamu kaumbwa ni kiumbe mpaparifu, anapapara, anataka akiomba pesa apewe pesa, kaomba leo apewe leo leo, ndo alivyo binadamu. Idha massahu sharru jazua, mwanadamu akipewa mitihani mibaya ya shari hulaumu, huvunjika moyo na kukata tamaa. Wa idha massahu alkhairu, lakini akipata kheri, kakumbukwa, kaneemeshwa, manua, anakuwa ni mbinafsi. Ile kheri yote husema hii ni yangu, Mungu kajua pa kuiweka. Hawanufaiki watu wengine na kheri hiyo, wala yeye mwenyewe baada ya kupewa hiyo kheri huwa hamshukuru aliyemfanyia hiyo kheri. Ndo tabia ya binadamu, ila almusallin, isipokuwa tabia hizo mbaya huepukana nazo wenye kusali. Aya hizi moja, aya ya 7 inatutajia alama za watu wanaofeli. Mambo manne yametajwa hapa kwenye aya ya 7. Mwenye kuwa nayo mambo haya huwa ni mtu wa motoni, hata kama hajafa, akiwa nayo haya mpaka akafa nayo anakuwa ni mtu wa motoni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, Mola mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika ya watu ambao hawatarajii kukutana na sisi, hawajui hasa kama kuna siku ya Kiyama kwa Mola wetu tunarudi. Waradu bilhayati dunya, na wakaridhishwa na haya maisha ya dunia, saa 24 ya kila siku, usiku wake na mchana wake, yanashughulikia dunia tu. Dunia ishamridhisha, hana haja ya akhera wala haitafuti. Watma'annu biha, na wale ambao kwenye dunia wametulia, yani hawakitizami kilichoko upande wa pili. Haya mambo ni mawili mawili, dunia na akhera. Na hiyo akhera hupatikana kwa kuitumia hii dunia. Tumia dunia yako ujenge akhera yako. Lakini huyu mtu anaangalia kimoja, tena kajikita kwenye hicho kimoja, hichi cha pili hakiangalii kamwe. Mambo matatu haya yanaongozwa na hili la nne litakalotajwa mwisho. Walladhina hum an ayatina ghafilun, wanafanya makosa haya watu kwa sababu aya zetu wamezidharau, wameghafilika nazo. Watu wameletewa mwongozo kutoka mbinguni kwa Mola Muumba, ukaletwa kwa kupitia viongozi wao mitume aliyowachagua Allah, na umeletwa mwongozo kwa sura ya kitabu. Kila mtume hupewa kitabu chake cha mwongozo. Kitabu hichi hukusudiwa kiwe ni mwongozo kwa watu. Sasa watu wameletewa mwongozo, wamefahamishwa wafanye vipi mpaka wafanikiwe akhera yao. Huu mwongozo hawana haja nao, kile cha kuwaelekeza kunakotakiwa wanakipuuza. Sasa ukipuuza mwongozo ndo unayafanya hayo matatu. Hutarajii kama kuna siku utarudi kwa Allah, kwa sababu kile kinachokukumbusha jambo hilo umekidharau Qur'an. Unaridhika na dunia kwa sababu ndo unayaona mambo ya dunia yako mbele ya macho yako. Ya akhera unasimuliwa tu, huna uhakika nayo, unayadharau. Halafu kwa sababu haya mambo ni mawili mawili, unatakiwa uangalie huku na huku. Huyu yeye bwana akatulia kumoja, anaangalia dunia yake anayoiona, akhera hana habari nayo, kwa sababu kapuuza mwongozo aliyoletewa. Ulaika ma'wahumun naru, watu wenye tabia hizi mafikio yao ni motoni. Wakishamaliza dunia yao wanaenda motoni. Kwa nini waende motoni? Bima kanu yaksibun, kwa sababu ya yale walioyachuma.
Walioyachuma yote hayakufuata utaratibu au wameyafanya chini ya kiwango, hayakufikia kiwango cha kuwafaulisha kupata mafanikio ya akhera. Kwa hiyo wanaenda motoni. Wakishamaliza starehe zao za dunia, siku wakifumba jicho wanahukumiwa huyu mtu wa motoni. Naam, aya ya 7 inasema innal ladhina la yarjuna liqa'ana, ai maana yake innal ladhina, hakika ya watu ambao la yatawaqauna liqaa Allahi aslan, hawalitilii maanani wala hawalizingatii kwenye akili zao, kwenye nyoyo zao suala la kwamba kuna siku tutakutana na Mola wetu aliyetuumba akatuleta hapa. Hili halimo kwenye nyoyo za watu, na hili jambo lisipokuwemo moyoni, mwenye huo moyo anakuwa ni mtu mbaya, hatatenda kheri, atakuwa anadili na anavyoviona, anavyovisikia, anavyovihisi, anavyoviishi mpaka muda wake unaisha. Kwa hiyo yote atakayoyafanya yatakuwa hayamo kwenye utaratibu wa Allah na hayatostahiki kumnufaisha yeye siku ya marejeo. Kwa hiyo kosa la kwanza linalomfanya mtu aende motoni, adamu rajai liqai llahi, ni kukosa kutarajia siku ya kukutana na Allah. Na Allah akatumia neno la yarjuna, hawatarajii. Kutaraji siku zote huwa kunaonekana kwenye juhudi ya mtu. Anayetaraji kusafiri huandaa nauli, akaacha masurufu kwa wanaomtegemea hapo nyumbani, akachukua pesa za hakiba, alimradi aende safari arudi salama. Kama ni mwanafunzi anataraji kupasi masomo yake, matarajio yake huwa yanaonekana kwenye juhudi yake. Kila siku anapokwenda kusoma, anasoma somo jipya, na anajua mwisho wa mwaka kuna mtihani mkubwa wa mwaka. Siri ya ufaulu wa mtihani wa mwisho wa mwaka ni kuwa uyahifadhi masomo uliyoyasoma mwaka mzima, kwa sababu hujui mtihani utakuja na swali gani na gani na gani. Kwa hiyo mwanafunzi mwenye tamaa, mwenye matarajio ya kupasi, anahakikisha kila somo analolisoma kila siku kalielewa. Kama hajalielewa, atatenga muda afanye revision. Kwenye revision mambo hayajakaa sawa, atamtafuta mtu amfahamishe, hapa sijafahamu. Na anafanya hivyo ndani ya siku ile ile aliyosoma, kwa sababu kesho akenda anapewa masomo mengine, atapewa topic nyingine. Sasa utakwendaje kuchukua topic nyingine hii ya jana hujaifahamu? Kama utakuwa na tabia ya kutokujali masomo, wewe unapanga kufeli mtihani, utarajii kufaulu mtihani. Na wapo wanafunzi kama hao, anaondoka nyumbani, kishapigiwa pasi, kishapewa pesa za kutumia, mkoba wa mabuku wanauchimbia sehemu hivi, anaenda zake kucheza kabumbu. Watoto wanarudi skuli na yeye anaingia mwanjani, anarudi nyumbani, katoka skuli. Kwa mzee asiyefuatilia atakuwa kapigwa changa la macho, anahesabu mtoto kaenda skuli, walimu nao wanasema mtoto fulani mtoro haji skuli. Huyu hatarajii kufaulu. Mwenye kutarajia huonekana effort yake, jinsi anavyofuatilia jambo. Kwa hiyo na watu wapo duniani wameambiwa, mmewekwa hapo kwa muda, mtapewa mitihani, kuna siku ya kuja kupewa matokeo ya mitihani yenu. Atakayepasi atatunzwa, atakayefeli ataadhibiwa. Sasa mtu asiyetarajia yote hayo huwa hafahamu wala hafanyi bidii yoyote kujitafutia nafasi nzuri siku ya marejeo. Kwa hiyo kosa la kwanza linalomgharimu mtu mpaka akawa ni mtu wa motoni, adamu rajai liqai llahi, ni kuacha kujiandaa Na siku ya kukutana na Allah Mola wake. La yatawaqauna liqaa Allahi aslan, maisha yote wanayoishi hawategemei kwamba kuna siku watakutana na Allah. Wala yakhturu bibalihim, wala jambo la kwamba kuna siku ya Kiyama tutakutana na Mola wetu atatulipa kwa tuliyoyafanya, hili halizingatiwi kwenye nyoyo zao. Nyoyo zao ziko safi, hawajitishi kabisa na habari ya kuwa kuna kiyama, hii ni dhambi. Wanaishi wanavyotaka kwa raha zao, wanafanya kila linalowezekana, japo la haramu, mradi roho inapenda. Hawa hawataraji kwamba kuna siku watakutana na Allah. Kwa hiyo hawana woga, wanaishi kishujaa kabisa, wanafanya kila linalowezekana. Faqad a'mathum shahawatu, matamanio yao ya nafsi yamewafanya wawe vipofu, upande wa pili hawaoni, wanaiona dunia na mambo yake, kwa sababu hapa ndo wapo. A'mathum shahawatu ani tasdiqi bima ba'da almamat, matamanio yao ya kimaumbile yamewafanya wawe kama vipofu, hawataki kusadiki yatakayojiri baada ya kifo. Kwa lile la dhambi, madamu mtu analipenda anafanya, analirudia na tena na tena mpaka mauti yanamfika, hajaacha jambo lake hilo. Na lile la kheri, la wajibu, la faradhi, madamu faida yake ya duniani haioni, hafanyi mpaka mauti yanamfika, hajatekeleza wajibu wake. Huyu hatarajii kwamba kuna siku nitakutana na Mola wangu, ataniuliza, atanilipa, atanigomba, hatarajii. Kwa hiyo hajisumbui kuangalia mambo ya upande wa pili. Hilo ni kosa la kwanza linalomgharimu mtu na likamfanya awe mtu wa motoni, kupuuza taarifa za akhira na kuto kuzifanyia kazi. Kosa la pili, waradhu bilhayati dunia, hawa watu wanakuwa wameridhishwa na maisha ya dunia. Tangu kafumbua macho anaiona dunia tamu na mambo yake, starehe zake, anasa zake. Kwa hiyo kila siku yake moja yenye saa 24 za usiku na mchana, yeye anatumia muda wake kwa ajili ya maendeleo yake ya dunia tu basi. Ya akhera hana habari nayo, hayajui, hafanyi. Haya ya dunia kesharidhika nayo. Unajua kuridhika, Allah katumia neno waradhu, inatokana neno ridha. Dunia ndo hii, mimi nisharidhika, Mungu anipe duniani ninalolitaka, tena kama kuna marejeo nikirudi ataenda kunifanya anavyotaka, lakini mimi haya maisha ya hapa nisharidhika nayo. Kumbe siku zake chache zinahesabika, zikimalizika kaondoka, na anaondoka kwa hasara. Lakini kuridhishwa na maisha ya dunia, ukaona dunia ndo kila kitu, ni kosa ambalo gharama yake mtu anaenda kuishi kwenye adhabu ya milele. Maana yake waradu bilhayati dunya, yani radu bidunya iwadan min alakhirah, wameridhishwa na dunia badala ya akhera ambayo ndiyo lengo. Umepewa kipindi kifupi cha dunia, utumie dakika zako kuitafutia akhera, lakini wewe unasema hapana, hiyo akhera mimi sina shida nayo, mimi hii dunia ishanitosha. Ukaona kama umeletwa hapa ustarehe, uishi kwa matanuzi, maisha ya fahari. Wakati unapotengeneza maendeleo ya dunia yako, akhera hutengenezi chochote. Kwamba hichi kimoja kishakuridhisha, umeridhika nacho, hicho chengine ala hakina umuhimu kwako. Wa atharu lkhasisa ala nafisa, watu hawa huwa wamechagua kitu duni wakakiacha kile chenye thamani. Wamechagua toi wakaacha kitu chenyewe halisi. Maisha yako huko tena ya milele hayana mwisho. Maisha ya hapa ni ya muda mfupi, tena bandia. Vitu vyake vya hapa kama toys tu, vitu halisi viko huko.
Lakini mtu kadiri anavyofahamishwa hafahamu, anaona dunia ndo yenyewe ndo kila kitu, anatumia muda wake wote, nguvu zake zote, elimu yake yote kufanikisha na kunogesha dunia yake tu. Hii ni ishara ya hasara. Mtu kama huyu hana matokeo mazuri. La pili hilo, kuridhishwa na maisha ya dunia. Na kosa la tatu, watmaannu biha, itminanu bidunia, tumaanina. Hata tukiswali tunaambiwa ni nguzo kwenye swala. Ukishahama kutoka kwenye kitendo kimoja ukaenda kwenye kitendo chingine, unaambiwa utulie kwanza pale, ulete mazingatio, uweke moyoni kile unachokisema pale, unachokiomba, unachokiahidi. Ukihifadhi kabisa, unaondoka hapo unaenda kwenye chingine, lakini kile usikisahau. Na watu wa duniani nao wanatumaanina na dunia yao. Kila kitendo katika dakika zake za kutwa na kucha kakiweka moyoni, hakisahau, na anakiwekea miega kizae na kitendo chengine, apate faida nyingine, lakini pia ya dunia. Muda wake wote kajikita kwenye dunia, haangalii upande wa pili, hatafuti ya upande wa pili, katulia na jambo moja, upande mmoja peke yake, anatumaanina kwenye maisha yake ya dunia. Anajua mipango yake ya maendeleo ya muda mrefu na muda mfupi, anajua kufuatilia miradi yake, aseti zake, anajua kupanga faida income atakayoipata ndani ya mwaka mmoja au miwili au mitatu ijayo. Kwenye dunia yuko mwerevu sana, lakini akhera hafanyi tathmini, nimefaulu kiasi gani, nimetayarisha nini, nimefanya vipi, hajui na hataki kujua hivyo. Yaani maana yake watmaannu biha, wametulia kwenye upande mmoja huo wa dunia peke yake, bimaana farihu biha wasakanu, wamefurahishwa na maisha yao ya dunia na wametulia ilaiha, kwenye hiyo dunia yao. Dunia imewatosha, wameridhika nayo, wametulia kuishughulikia dunia tu peke yake. Walladhina hum an ayatina ghafilun. Na kosa la nne, na hawa ni watu ambao tumewaletea aya zetu za kuwaelekeza ufaulu wao ukoje, lakini hizi aya wanaghafilika nazo. Kughafilika ni kitu kukiweka out of concentration, huzingatii, huna maana nacho, hakina faida na wewe unavyoona. Kwa hiyo wengi wetu tuna misaafu majumbani, lakini ukiukamata hivi ukipiga pum, unatoka vumbi, haujapitiwa tangu ulipowekwa hapo, hausomwi. Kasoma mtu basi, siku kuna hitima kapewa kijuzuu hivyo hivyo kwa lazima. Wengine hukikataa kabisa, asema pitisha tu, pitisha, hata siku ile hataki. Lakini wengine huona haya tena, akachukua akafungua, japo hajui kusoma, akisikia kofi pa, hajui pana kisimamo, hapana, kafunga. Unaona, yaani anaendeshwa tu na mazingira. Aya zipo hizi zinamuelekeza mtu, zinamuongoza mtu, lakini nani anazijua na nani anazizingatia na kuzifanyia kazi? Zipo, lakini aya tulizowapelekea ziwaongoze wameghafilika nazo, bimaana wamezidharau, kama tunavyosomewa kwenye Suratul Furqan, waqala rasulu, mtume wenu ameripoti kwa Mola wake, kashtaki akasema, ya Rabbi, ewe Mola wangu, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, najitahidi kuwahamasisha watu wangu kuisoma Qur'ani, lakini Qur'ani wanaifanya ni kitu kilichohamwa, wameihama kabisa, hawana habari nayo. Na Allah akamwambia mtume wake, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin wakafa birabbika hadiyan wa nasira.
Hiyo ndo kawaida, watu wote hawanyooki. Kila nabii nimemtengenezea maadui kwenye umati wake katika watu wanaopenda kufanya makosa. Kwa hiyo wewe unawahimiza kwenye kheri yao wenyewe, lakini kule kuwafuatilia sana, kuwahimiza sana, inakuwa ndo sababu ya kukuchukia. Kwa hiyo panakuwa na uadui baina yako na watu wako, wanakuchukia, naye anajifanya shehe, akisema lazima atuguse. Maanake hata kama hujamgusa, hujamtaja, lakini mwenyewe huwa anafahamu kilichosemwa, asema kankusudia mie yule mshenzi sana yule. Badala ya kufarijika kusikia aya, yeye anakasirika na anachukua hatua mbaya. Kwa hiyo aya zipo kwa manufaa ya wote, kwa faida yao watu, lakini hawakubaliani nazo, wanaendeshwa na digrii zao za vyuo vikuu au maazimio ya vikao vya kamati zao tendaji, unaona, maagizo ya wakubwa. Hivi ndo vinavyowaendesha watu, lakini maagizo ya Allah mkubwa kuliko wote yamepuuzwa. Kwa hiyo walladhina hum an ayatina ghafilun, na wale watu ambao aya zetu wameghafilika nazo, bimaana wahum anil adillati, hawa watu kutokana na zile dalili tulizowaletea kwenye Qur'ani, almunabbiati fi sahaifi alakwani, aya ambazo zimethibiti kwenye maandiko ya vitabu vilivyoteremshwa kutoka mbinguni kuwaongoza walimwengu. Ghafilun, wameghafilika nazo. Kwa hiyo ataelekezwa jambo kwenye Qur'ani mtu, na inawezekana hilo jambo kafikishiwa, analifahamu, lakini anasema ah, si kweli bwana, halina uzito wowote, akafanya tofauti. Anaishi hivyo mpaka mauti yanamkuta, hana toba wala istighfari wala hana amali njema zaidi ya kwamba muda wote anashughulika na dunia yake tu. La yatabiruna fiha wala yatafakkaruna, aya zinasomwa wanasomewa, au kama wenyewe wana nafasi ya kuzisoma hizo aya, la yatabiruna fiha, hawazingatii chochote kwenye hizo aya. La yatabiruna fiha, hawazingatii chochote kwenye aya wanazozisoma au wanazosomewa. Wala yatafakkaruna, wala hawazitii akilini wakafikiri, hapa Mola wetu kasema jambo, hapa katuagiza jambo tunapaswa kutekeleza, hapa katukataza jambo tunapaswa kukatazana tuache. Hawazingatii jambo mambo kama hayo yaliyomo kwenye mwongozo. Ulaika ma'wahumun nar, aya 8 inasema ulaika, watu hawa wanaojifanya hamnazo, ma'wahumun naru, mawa ni kituo cha mwisho cha kufikia baada ya safari yetu ndefu. Ulianza kuumbwa tumboni kwa mama, ikachukuliwa roho yako, ukapachikwa, ukawa hai, ukaishi tumboni kwa mama miezi 9. Lakini tumboni kwa mama ni mahala unapokaa kwa muda tu, muda ukimalizika unatoka, unazaliwa, unabadilisha kituo. Kituo kile ni cha muda mdogo, unaishi baada ya kupewa roho, uko hai, lakini hatimaye muda wa kukaa pale ukisha, unalazimika utoke, unazaliwa kitoto kichanga, unakuja hapa ardhini. Huna maarifa, huna elimu, huna nguvu, huna chochote, huna mali, huna akili, lakini Allah anakukuza kwenye dunia yake hii, unaendelea kuishi. Kituo cha pili hicho, ukishatoka tumboni kwa mama, hapa unapiga hatua, unakuwa mwili, akili, unapata nguvu, elimu, mali, unafika na wewe kuoa au kuolewa, ukazaa na wenzio. Utaishi hapa napo pana muda maalum, ukisha unaondoka kwa kifo. Tumboni kwa mama uliumbwa mwili wako, ukawekwa ile roho yake, Ukawa hai, ukakaa kwa muda, muda ulipoisha umetoka, ukaja hapa kwenye uwanja mpana. Hapa napo pia unakaa kwa muda tu wewe ni msafiri na upo kwenye kituo cha pili. Muda wa hapa ukisha, ile roho inatolewa kwenye kiwiliwili, unakuwa huko hai tena, roho iko kwake na mwili uko kwake, lakini bado hujafika safari yako. Hicho ni kituo tu miongoni mwa vituo ulivyopangiwa kupita. Unahifadhiwa barzakhi kwenye maisha ya kaburini kwa muda atakaotaka Allah, unasubiri hicho kiama. Tangu hao wa mwanzo kina baba yetu Adam waliishi zaidi ya miaka 1000, wengine umri wa mtu wameitumia, imeisha, sasa hivi wako barzakhi, ishapita elfu mara milioni nyingi tu, kiama hakijafika, lakini muda wao wa duniani ulishakwisha, wako kwenye kituo chengine cha barzakh. Hapo itakuja siku ya kutoka, na tukitoka tunatoka wote, wa mwanzo mpaka wa mwisho. Ile miili inarejeshwa tena, haiumbwi mingine, miili ile ile Allah anairejesha tena, na roho zile zile zinaingizwa kwenye miili yake. Anakuwa ni mtu yule yule anayejitambua. Ni kituo chengine hicho. Unatoka kaburini mbio, unasimama mauqiful qiyama, unasomewa kesi zako, halafu finally kituo cha mwisho cha kila mmoja kati yetu aidha ni peponi au motoni. Hiyo ndo mawa, kituo cha mwisho cha kufikia baada ya safari ndefu. Kwa hiyo hapa duniani mahala ambapo ni maalum kwa kutengeneza mazingira ya makazi mazuri ya akhera. Ukizembea ukaharibu, unajitengenezea mafikio mabaya, na mafikio mabaya yanapatikana kwa hizo sekta nne. Kubwa lao ni kudharau ule muongozo, maelekezo uliopewa, huna habari nayo, huelewi kitu, unaishi kienyeji yenyeji tu kama akili yako inavyokutuma, au unakopia wengine wanavyofanya na wewe ukafanya kama wanavyofanya watu. Na kwa sababu huelewi muongozo ulioletewa unakuelekezaje, wewe ndo utakuwa umeridhishwa na dunia hii, wewe ndo utakuwa hutegemei kwamba kuna siku ya kukutana na Mola wako, na wewe ndo utakuwa ni mwenye kuona hapa duniani umefika, huondoki tena, hata ukiondoka hakuna linalokuja. Ndio hiyo itminanun ulio nayo. Wenye tabia hizo wamekosea, na taathira ya kukosea kwao itawapeleka mahala pabaya. Ulaika ma'wahumun naru bima kanu yaksibun, aya ya 8 hiyo. Watu kama hawa kituo chao cha mwisho cha kufikia ni motoni, na wanaenda motoni kwa sababu mabaya walioyachuma. Wamekosea procedure, wamefanya mambo nje ya utaratibu, au wameyafanya chini ya kiwango, hayana thamani ya kustahiki kwenda mahala pema. Wamechuma maovu na gharama ya maovu yao ni kwenda mahala pabaya. Yaani maana yake ulaika ma'wahumun naru, ulaika mathwahum wa maqamuhum annar, hawa kituo chao cha kufikia na makazi yao ya milele ni motoni. Milele maana huko ndo kuna maisha hayana mwisho. Yote maisha yako ya huko umejitayarishia ukakae motoni. Kwa nini motoni? Bima kanu yaksibun, ai bisababi kufrihim wa ijramihim. Maadamu hawakufuata utaratibu, wamefanya visivyo anavyotaka Allah, wamemkufuru Allah. Yale aliyoyataka Allah wao waliyakataa, ndo kusema wamemkufuru. Na wametenda mengi, hawakukaa bure. Hakuna mtu anaokaa duniani hafanyi kitu, wanafanya mambo, lakini wanayoyafanya wanayafanya nje ya utaratibu walioelekezwa. Kwa hiyo mambo yao hayatotambuliwa kuwa ni ibada na hayatostahiki kulipwa thawabu, ni makosa walioyafanya. Kwa hiyo makazi yao ya kudumu yatakuwa ni motoni. Bima kanu yaksibun, ai bisababi kufrihim wa ijramihim.
Ni kwa sababu ya kukufuru kwao maagizo ya Allah, na kwa madamu wamekufuru maagizo ya Allah, wamefanya jarima, walioyafanya yote yamekuwa ni makosa, hawakupatia. Wa baada an dhakara Allahu hala al-ashqiyai, na baada ya Allah kutaja hali za watu waovu ambao wana sifa hizi nne, ardafahu bidhikri hali suadai, amefuatisha hapo mbele kwenye aya zinazofuata ya 9 na ya 10, kaututajia hali za watu wema. Allah atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Faqala, akasema Allah, innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika ya watu ambao wameamini na imani yao wakaitia kwenye utendaji wakafanya amali njema. Salihati ni yale ambayo Allah kataka, kaamrisha, kaahidi thawabu kwa wenye kuyafanya. Kwa hiyo kuna waumini na imani yao haiishii moyoni tu, imani yao inasadikishwa na maisha yao ya kila siku. Wana practice kile wanachoambiwa, fanya anafanya, wacha anawacha, hili zuri anajali, analiendea kwa kutafuta thamani ya huo uzuri wake. Hili baya tahadhari nalo, anajali, analikimbia kwa kuogopa madhara yake. Watu wa aina hii, yahdihim rabbuhum biimanihim, Mola wao huwa anawaongoza kwa ile imani yao. Imani ikiwemo moyoni mwa mtu ndicho kitu kinachotumika kudrag yale yanayotakiwa afanye, akawa anapenda kuyafuata na kuyafanya. Asiye na imani ndo maana huwa hana nafasi ya kuyakumbuka hayo mema, huyachukia, hayafanyi kabisa. Sasa ukijiuliza, mbona wengine wanapenda kufanya mambo ya kheri, wepesi kwenye upande huu wa kheri, ni kwa sababu wanacho kitu kinachokubaliana na hizo kheri, imani wanayo. Wale wenye kujitia hamnazo, ile imani huwa hawana. Waumini watendaji, kinachowafanya wamudu kuyafanya yale mema yenye faida ni imani yao. Allah huwapeleka kwenye mafanikio wakayafanya yale mambo ya kheri yenye faida kwa sababu ya imani yao. Kwa ndio maana tunaambiwa turekebishe imani zetu na tuzifanye ziwe mpya kila siku, ili yale yanayotakiwa yawe mepesi, yakubaliane na matamanio yetu. Ufikie kiwango ukiambiwa fanya hili, mwenyewe uwe unapenda kufanya hili, wacha mwenyewe kwa hiari yako ulichukie na uliwache. Sio unajificha watu wasikuone, lakini ukipata faragha unalifanya hili hali Mungu anakuona. Wewe imani yako inakuwa sio rafiki, haikubaliani na wahyi, haikubaliani na matakwa ya dini. Innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika ya waumini wanaotenda mema, yahdihim rabbuhum, huwaongoza Mola wao mpaka wakamudu kufanya hayo mema, biimanihim, kwa ile imani yao. Imani ndio inawasaidia. Yahdihim ila tariqil janna, Allah huwaongoza waumini watendaji kwenye njia ya peponi, wakayafanya yale atakayowawezesha kwenda peponi. Bisababi imanihim, inakuwa ni wepesi wao kufanya mambo ya kuwapeleka peponi kwa sababu ya imani yao. Imani ndio inayowasaidia. Maana mtu anaweza kuwa ana kompyuta nyumbani, ana TV, ana kila kitu, lakini ghafla ukasikia umeme umezimwa, friji halifanyi kazi, TV haiwaki, redio hailii, hunyooshi nguo zako, pasi haifanyi kazi, umeme hamna. Ndiyo. Kwa hiyo na mtu kama hana imani ni sawa sawa na components ambazo hazina umeme, na ili zifanye kazi zinahitaji umeme. Kwa hiyo wenye imani Allah ndo huwaongoza kwa kupitia ile imani yao, wakenda kwenye mambo yenye mafanikio yatakayowapa ufaulu, yakawarahisishia njia ya kwenda janna. Tajri min tahtihimul anharu fi jannati naim, watu kama hawa Kwenye maisha yajayo watakuwa kwenye neema, wanarithishwa ardhi kubwa yenye majengo na mashamba yenye miti ya matunda na neema mbalimbali, kwenye pepo yenye neema, fi jannati naim, kwenye pepo yenye neema. Tajri min tahti qusurihimul anharu, chini ya makasri yao. Yani mtu tunaambiwa kima cha chini cha malipo ya mtu wa peponi, yule tena ndo kafanya chini ya kiwango, lakini kabahatika kwenda peponi, analipwa kama dunia hii inaboreshwa mfano wake mara 10. Ndo kima cha chini. Kima cha juu hakuna anayeweza kusimulia wala hayafikiriki kwenye moyo wa mtu yoyote. Na nifahamu vizuri, hii ardhi yetu sasa hivi si ina manchi tele. Usikia huyu Mrusi, Marekani, Mjerumani, Mfaransa, nani nani, manchi tele, na kila nchi lina rais wake na utawala wake, lakini ardhi yetu ndo hii moja. Sasa ardhi kama hii ndo anapewa mtu mmoja peponi, hii ndo sehemu yako, itakuwa ina miji yake ya kuishi. Akiamua Dar es Salaam, akiamua leo naenda Cairo, kesho kutwa naenda Berlin, kesho kutwa naenda New York, kwa mfano wa duniani. Yuko huru, ana miji yake humo, anaishi na wake zake. Ardhi hii ni yake, ina maeneo mazuri makubwa ya mashamba na ina maeneo mazuri na makubwa ya viambo. Sasa tajri min tahti kusurihim al-anharu, chini ya hayo majumba yao ya fahari hayo, chini ya majumba viamboni munapita mito mbalimbali, mito ya maziwa, mito ya maji safi ya kunywa, mito ya asali, mito ya pombe, mito ya juisi. Hii ni mito inapita viamboni, sio mashambani. Ina vitu vya kutumia watu hapa wanapoishi. Na huko mashambani kuna mito tu ya maji ya kurutubisha ardhi, kiasi ardhi iwe na rutuba, miti iwe imestawi. Na miti ya peponi haina musimu katika kuzaa kwake, siku zote inazaa tu, kila unachohitaji wakati wowote kipo. Ndo maisha ya huko. Walioamini na wakatenda, hawa wanalipwa neema nyingi. Chini ya maghorofa yao kunapita mito mbalimbali ya vinywaji wanavyovihitaji. Au min tahti asirratihim, au mito mingine inapita chini ya vitanda vyao. Wahum muqimuna fi jannati naim, wakiwa wenyewe wanaishi kwenye hiyo pepo yenye neema. Da'wahum fiha subhanaka allahumma. Kuna tafsiri mbili ya aya hii ya 10. Wengine hutafsiri da'wahum fiha, hiyo fiha wakairejesha kwenye janna. Da'wahum fiha, dua zao huko, dua zao kwenye hiyo pepo wakiomba, manake watakuwa wanaomba walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un, nyinyi mnaingizwa peponi, humu mnapata kila mtakachokitamani kwenye nafsi zenu, na mtapata kila mtakachoomba. Yani unaoda tu, nahitaji kitu fulani, unaambiwa kipo, kinapatikana, unaletewa. Kwa hiyo da'wahum fiha, tafsiri moja, dua zao huko peponi, maombi yao huko peponi watakayoomba, subhanaka allahumma, yanafungamana na tasbihi. Maana anayeombwa ni Allah, ndo mfalme wa huko, ndiye mtawala wa maisha yote ya huko. Innal muttaqina fi jannatin wa naharin, wacha Mungu watakaa kwenye pepo zenye mito ndani yake, inapita mito chini yake. Fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadirin, wataishi kwenye makazi ya uhakika Chini ya uangalizi wa mfalme mwenye uwezo. Kwa hiyo Allah ndo mfalme mwenye uwezo. Watakaokuwa wamebahatika kuingia peponi wataishi kama members of royal family, familia ya kifalme. Mfalme mwenyewe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Unaonaje mtu anaishi kwenye palace la kifalme, ana dhiki ya maisha huyo? Hawa wafalme tu wapiga pombe hapa duniani. Wewe unaambiwa unaishi kwa mfalme, una dhiki gani utakuwa? Huna. Kwa hiyo watu wema waliofanya vizuri mpaka wakafanikiwa kuingia peponi wanaishi huko peponi chini ya uangalizi wa Allah mwenyewe. Kwa hiyo watakapokuwa wana shida, wanaomba jambo, lazima waombe kwa adabu. Maombi yao yatanguliwe na tasbih, waseme subhanaka allahumma wa bihamdika, umetakasika ewe Mola wetu na sifa njema unastahiki kusifiwa nazo wewe. Na shida jambo fulani, naomba jambo fulani. Maombi yanatangulia na tasbihi kwa adabu kabisa. Ila tafsiri ya pili wanasema hii ni kwa hapa hapa duniani, waumini watendaji, dawahum fiha subhanaka allahumma. Fiha inarudi kwenye dawahum. Tafsiri ya pili wanasema dawahum, maombi yao watu wema waumini watendaji, fiha subhanaka allahumma, wanapotaka kuomba wanamjua anayeombwa na huwa wanamuheshimu, wanamuadhimisha, wanamsabihi. Umetakasika Mola wetu na sifa njema ni zako. Duauhum fil jannati, maombi yao watakayoomba peponi, subhanaka allahumma, yanaambatana na tasbih, wanamsabihi Allah, umetakasika ewe Mola wetu. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yulhamuna tasbiha watahmida kama tulhamuna nafasa, watu wa peponi watakuwa wanapumua tasbihi na tahmidi kama vile hapa duniani mnavyopumua pumzi, inhale na exhale. Kuvuta kwako pumzi kule ni tasbih tahmidi, na kutoa kwako pumzi ni tasbih na tahmidi. Ndio hiyo moja. Yani kalamuhum fil jannati tasbihullah, maneno yao watu wema walioishi hapa duniani kwa wema, peponi maneno yao yatakuwa ni kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Lolote wanalotaka kusema naye wanamsabihi kwanza. Wa tahiyatuhum fiha salamu, na hii ndo vile vile fiha itarudishwa kwenye janna na fiha itarudishwa kwenye hiyo tahiyya. Wengine wasema wa tahiyatuhum, maamkizi yao watu wema, fiha salamu, ndani ya hayo maamkizi muna matamshi ya amani. Maana salamu ndiyo tuliyofundishwa Waislamu tusalimiane, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamun qawlan min rabbir rahim. Salamu haya ni maneno yanayotoka kwa Mola mwenye rehema, kawafundisha nyinyi mtumie, musalimiane kwa matamshi ya salamu. Kwa hiyo watu wema hapa duniani maamkizi yao ndani yake mna matamshi ya salamu, amani, ni waenezaji amani. Au kwa maana nyingine, fiha ikirudi kwenye janna, maana yake watahiyatuhum fil jannati salamu, maamkizi yao huko peponi ni salamu. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Walmalaikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum, malaika watakuwa wanaingia nao watu wema kwenye pepo, wanawasindikiza kwenye kila geti wanapopita watu wema, na malaika wako nao, wanaambia salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqba dar, amani ya Allah iwe juu yenu kwa uvumilivu wenu. Mumevumilia vya kutosha duniani kujikinga na maasi, Na mmevumilia vya kutosha duniani kufanya mambo ya taa, japo yaliwashinda wengine, nyinyi mmefanya vizuri mpaka mmefaulu. Kwa hiyo tibtum fadkhuluha khalidin, hongereni kwa kufanya kwenu vizuri, ingieni peponi leo, humu ndo mnaenda kuishi milele, maisha yenu ya kudumu yasiyo na mwisho mtaishi humu. Watahiyatu ba'dihim ba'da salamun, maamkizi yao peponi watakavyosalimiana wenyewe kwa wenyewe yatakuwa salamun alaikum, wanasalimiana hivyo kama walivyofundishwa hapa duniani, wasalimiana. Kama tahiyatuhum bidhalika almalaika, kama tuhayihim bidhalika almalaika, kama ambavyo hata malaika pia watawasalimia watu wanaoingia peponi kwa matamshi ya amani pia. Walmalaikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Malaika watakuwa wanawasindikiza watu wema wakati wanaingia peponi. Kila geti wanapopita watu wema wanaingia pamoja nao malaika, na malaika hawa huwa wanawasalimia watu wema wanaoingia peponi kwa kuwaambia salamun alaikum, amani iwe juu yenu, bima sabartum, kwa sababu ya uvumilivu wenu wa kubaki kwenye taa na mkajikinga na maasi. Fa ni'ma uqbad dar, hii pepo ni nyumba nzuri iliyoje ya mwisho mtu kufikia. Wa akhiru da'wahum, na mwisho wa maombi yao watu wema. Wa akhiru da'wahum, mwisho wa dua zao au mwisho wa maombi yao, anilhamdulillahi rabbil alamin. Wanapoomba chochote wanaanza na tasbih, na baada ya kuomba wanachoomba wanamalizia na tahmidi, wanasema alhamdulillahi rabbil alamin. Ai, maana yake wa akhiru duauhum, mwisho wa dua zao, an yaqulu, watakuwa wanasema alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema zote anastahiki Allah, mola mlezi wa walimwengu. Na kwenye Suratu Zumar imekuja hivyo kwamba maneno ya mwisho yatakuwa ni alhamdulillahi rabbil alamin. Watara almalaikata hafina min hawli alarshi yusabbihuna bihamdi rabbihim, utawaona malaika wamezunguka pembezoni mwa arshi ya Rahmani siku hiyo, siku ya hukumu. Yusabbihuna bihamdi rabbihim, wanamsabihi na kumuhimidia mola wao. Wa qudiya bainahum bilhaqi, patahukumiwa baina yao kwa haki. Waqila alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya hukumu, watu wa motoni wameshaenda motoni, wa peponi wameshaingia peponi, malaika wameshaenda kwenye majukumu yao mbalimbali wanapostahiki. Maneno ya mwisho yatakayosikika baada ya kumaliza hukumu, alhamdulillahi rabbil alamin. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapo kwenye aya ya 10, ila narudia tena mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika ya watu ambao hawatarajii kukutana nasi, hawajiandai na siku ya Kiyama. Waradu bilhayati dunya, wakawa wameridhishwa na haya maisha yao ya duniani. Wanasema maisha ndo haya haya bwana we, hakuna chochote kinachokuja, ponda mahali kufa kwaja, maneno ya ajabu ajabu. Wameridhishwa na maisha yao ya dunia, hawajui kama kuna kingine baada ya dunia. Watmaannu biha, wamejikita upande huu tu mmoja wa dunia yao. Walladhina hum an ayatina ghafilun, na wale ambao hizi aya zetu wameghafilika nazo, hawazithamini, hawazifanyii kazi, hawazizingatii. Ulaika ma'wahumun naru, hawa mafikio yao ni motoni. Bima kanu yaksibun, kwa yale walioyachuma. Wamechuma maovu tu, hayakufuata utaratibu wala hayastahiki huwa ni yenye kuwafaulisha kuingia peponi. Wamechuma mabaya kwa sababu wameukataa utaratibu. Utaratibu uko kwenye aya, aya hawazitaki, wanaenda kuchukua digrii tu za political science, wanachukua digrii za sijui uongozi, digrii za nini. Wala uongozi wenyewe sio ule uongozi wa haki anaotaka Allah. Basi tu ambaye nimesoma mass communication, nimesoma sijui public administration, nina digrii ya hivi na hivi. Anakuwa kasoma, lakini anaishi kama mjinga tu miongoni mwa wajinga wengine. Ulaika mawahumun naru, hawa makazi yao ni motoni. Bima kanu yaksibun, kwa yale walioyachuma. Wamefanya sivyo kwa kuidharau dini. Innal ladhina amanu, hakika ya walioamini, waamilu salihati, na wakafanya mema, walioyafanya yamefata utaratibu. Kwa hiyo yamekuwa ni dili, yamekubaliwa, yatapigwa thamani na watalipwa. Hawa wao sio kwamba wamependelewa, yahdihim rabbuhum biimanihim, Mola wao huwapa hidaya, huwahidi kwa sababu ya imani yao. Wanayo imani na wanaifanyia kazi. Tajri min tahtihimul anharu, watakwenda mahala pema ambapo chini ya mahala hapo kuna mito inapita. Fi jannati naim, kwenye pepo yenye neema. Da'wahum fiha, dua zao huko, maombi yao huko. Subhanaka Allahumma, yataambatana na tasbihi, watamsabihi Allah kabla hawajamuomba chochote, watamtukuza kwanza kusema subhanaka Allahumma, umetakasika Mola wetu, huna kasoro, huna baya, huna mapungufu. Watahiyatuhum fiha, na maamkizi yao huko, salamun, yatakuwa yameambatana na matamshi ya amani. Huko ni nyumba ya amani. Wallahu yad'u ila dari salam wa yahdi man yashau ila sirati mustaqim. Kwenye sura hii hapo mbele ipo hiyo aya. Allah anawaelekeza hapa duniani waja wake waende kwenye mji wa amani, peponi. Wewe ndo huyataki hayo maelekezo ya kukupeleka peponi, utafikaje sasa? Lakini Allah huyo huyo anayewaelekeza waja wake peponi, wayahdi man yashau, humuongoa akafanikiwa anayemtaka, ila sirati mustaqim, akapita kwenye njia iliyonyooka. Sasa wanaongozwa wakapita kwenye njia iliyonyooka ni hawa aliowasifia, yahdihim rabbuhum biimanihim, Mola wao huwapa hidaya, huwaongoza kwa sababu ya imani yao, imani yao nzuri, wamenyooka, wanaishi kwa malengo. Wa akhiru da'wahum, na mwisho wa maombi yao, anilhamdulillahi rabbil alamin. Lazima watatia maneno ya kumhimidia Allah, watasema sifa njema zote anastahiki kusifiwa nazo Allah, Mola mlezi wa walimwengu wote. Tumesoma aya nne hizo, ya 7 mpaka ya 10 kwa leo inatosha. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana jammilna bil afiyati wasalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.